Haleluya. Andika, Mungu anapohitaji kutimiza kazi ndani yangu. Mungu anapohitaji kutimiza kazi yake ndani yangu ama ndani yako. Mungu anapohitaji kutimiza kazi. Narantadia. Anapohitaji kutimiza kazi. Kazi ya Mungu inapohitajika kuonekana ndani ya mtu. Haleluya. Tutajifunza kwa muda mfupi sana. Anahitaji ubarikiwe na umuone Mungu kabisa. Neno hili lina nguvu kubwa sana. Ukilisikiliza vizuri sana utaweza kutoka hatua na kwenda hatua nyingine. Haleluya. Mungu anapohitaji kutimiza kazi yake ndani yako, hatakuja kwa kukubembeleza. Haleluya. Atakuja kwa namna ambavyo anataka kazi yake iende. Haleluya. Na Mungu anapotaka kutimiza kazi yake ndani yako, hataangalia una dhambi ama huna dhambi. Ataangalia majira yake yametimia ili kazi yake iende. Haleluya. Haleluya. Hataangalia whether unaitaka ama huitaki, ataitenda kazi ndani yako. Amen. Haleluya. Sasa Mungu hajawahi kupoteza jambo lolote kwa mwanadamu. Ndio maana alipotaka kufanya kazi ndani ya Sauli, akuangalia upanga aliokuwa ameubeba Sauli. Aliangalia ni majira sahihi watu wanatakiwa kupokea neno kupitia Sauli ambaye ni Paulo. Amen. Unajua dhambi inaficha ukuu wa Mungu ndani ya mtu. Haleluya. Nakwambia uko hapa na naomba kama ni mtenda dhambi uko hapa, kama ni mtu uko hapa na ndani yako kuna kitu cha dhambi, kuna tendo lolote ambalo linafanya ukuu wa Mungu usiwepo, una jambo kubwa la kufanya leo. Dhambi inaficha neno Mungu ndani ya mtu na inaleta mambo ya kikawaida, inaua kazi maalum ambayo ni mission ambayo mtu amepewa. Haleluya. Haleluya. Kuna viwango ambavyo unatakiwa kwenda, lakini dhambi ikiwepo ndani yako inazuia hicho kiwango, inazuia kusonga mbele, inazuia kutembea. Pakiwepo na dhambi ndani yako, omba sana, omba sana unavyoweza, lakini hakuna mahala popote utakwenda, hakuna mara popote utakanyaga, bali utabaki pale pale, whether unajificha ama dhambi iko wazi inaonekana. Haleluya. Ni unazuia safari ambayo Mungu alianzisha ukiwa tumboni mwa mama yako, inazuiliwa. Amen. Haleluya. Kila mtu uliyeko hapa kuna mission uko nayo. Kuna mission kubwa sana ambayo Mungu ameipanda na ameweka juu yako, na anajua kabisa kesho yako ikoje. Chochote ambacho unakitenda hapa duniani kuna namna lazima kina effects zake, kitakwenda ku affect sehemu kwenye maisha yako na katika nafasi ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Kama unahitaji kuifanikisha ndoa yako, kama unahitaji kufanikisha huduma yako, kama unahitaji kufanikisha biashara yako, haleluya, haitohitaji kuwa na akili, itahitaji kutambua ukuu wa Mungu. Haleluya. Unapo utambua ukuu wa Mungu, unapokuwa umeshautambua ukuu wa Mungu, ndipo Mungu anapokuja na kurekebisha kila mara penye mabonde na milima. Unachokitenda sio sifa. Uovu ambao unautenda sio sifa, ni mauti. Haleluya. Unachokitenda sio sifa. Let me tell you, uhitaji kukaripiwa na mtumishi wa Mungu kwamba acha kufanya hivyo. Anza kujirudi, kuwa na akili. Unazuia safari, unaua vitu vingi sana kwenye maisha yako, unaua uzao wako, unaua generation ambayo ingekuja ikawa na urithi mzuri kupitia wewe, unaua. Haleluya.
Haleluya. Umekuja kanisani ndio, lakini haitoshi. Mungu aridhiki na kuja kwako kanisani. Mungu anaridhika na utendaji mzuri unaotoka ndani ya mishipa, ndani ya fahamu, ndani ya akili, ndani ya mwili wako, roho yako, nafsi yako. Haleluya. Haleluya. Kwa hapa wewe unakuja unaumwa, lakini kuna kitu umemiss, kuna kitu una lack utendaji mzuri ndani yako ambao Mungu unamthibitisha upendo. Huwezi ukasema unampenda Mungu lakini mtenda dhambi. Dhambi inakutenga na Mungu. Dhambi inakuondoa kwenye mifumo ya kiroho mizuri yenye kumiliki, yenye kukamata, yenye kushiriki, yenye kusonga mbele. Haleluya. Haleluya. Dhambi sio sifa, dhambi ni mauti. Dhambi sio sifa, dhambi ni jipu lisipotumbuliwa hakuna utakapoona. Waefeso anasema nanyi mlikuwa wafu. Hakuna aliye mfu ataweza kufanya mambo yakatokea. Hakuna aliye mfu ataweza kuzungumza akasikika. Utafanya kazi hazitokwenda kwa sababu umekufa. Spiritual umekufa. Dhambi inaminya nguvu za Mungu. Haleluya. Dhambi inaminya nguvu za Mungu. Vile ambavyo unaishi na watu vibaya, unaminya nguvu za Mungu ndani yako. Unaviminya vipawa ambavyo Mungu amekupa. Unaminya karama za Mungu amekupandia. Unaminya, unaficha kabisa ukuu wa Mungu ndani yako. Mungu ataleta ushuhuda lini kwako? Hauwezi ukaja kwa sababu anakuona hamfanani pamoja, hamtembei pamoja, hamko pamoja. Vile unavyoongea maisha ya watu wengine kwingine, Mungu hawezi ukatoboa. Tunakuombea ufanikiwe, unasema Mungu, mbona mimi sifanikiwi? Ni kwa sababu kuna dhambi iko ndani yako. Haleluya. Haleluya. Hakuna pepo. Sikiliza. Wewe ulifungwa miaka 10 iliyopita, but ulipotambua kwamba natakiwa kumpa Yesu Kristo maisha yangu, pale pale Mungu alitakiwa kukuvusha kutoka kule kwenye mizimu. Amen. Bidii utakao kuwa nayo kuvunja, kujitenga na kutoka, ni bidii itakuwa inachochewa na namna ambavyo umekuwa karibu na Mungu. Unavyoendelea kuwa karibu na Mungu ndivyo na mizimu inakuwa mbali na wewe, ndivyo vifungo vinakuwa mbali na wewe. Lakini unavyokuwa unakuwa na Mungu jioni, asubuhi, uko na kikawaida, unaishi kwenye dunia, mizimu haina shida na wewe. Mizimu itaendelea kufinya, kuminya na kuchukua kile ambacho Mungu anakileta kwako. Haleluya. Haleluya. Lazima kanyaga, weka hatua zako ndani ya hatua za Mungu, anza kutembea naye. Alafu uangalie Mungu huyu mimi nilivyo, nikiweka hatua zangu kwake atatembea na mimi hapa. Movement ambazo Mungu anazifanya kila siku, kila asubuhi, kila mchana. Mimi hapa Dennis, mimi hapa Baraka, mimi hapa Paul, mimi hapa Ted, mimi hapa huyu, mimi hapa. Nafaa kutembea katika njia ya Mungu ili nibarikiwe, ili niende kuongezeka, ili niende kufanikiwa. Yako wapi matendo ya Mungu? Yapo makubwa tena yasiyopimika. Haleluya. Na wanahitaji watu kama sisi, sio kama wao, kama sisi. Wewe una neema ya kujua kama unahitaji kwenda kanisani, lakini nahitaji na mimi nikuombee upate neema ya kutambua kilicho ndani yako. Haleluya. Ndani yako kunatoka nini? Kimwingiacho mtu sio najisi, kimtokacho. Kwa kinachotoka ndani yako ni nini? Kinampa Mungu tukufu. Kinampa Mungu nini? Usidanganywe kuimba, usidanganywe kuhubiri, usidanganywe kufanya injilisti mitaani, usidanganywe kutoa sadaka kwa yatima, usidanganywe. Hivyo vitu vinawezekana visipeleke mbinguni. Lakini ndani yako jinsi kulivyo, ndani yako jinsi kulivyo kunafaa sana kuliko kutoa sadaka madhabahuni. Haleluya. Haleluya. Unajua dhambi ikikaa ndani ya mtu, sikiliza, hata kuomba kwake kuna baridi ndani yake. Haleluya. Dhambi inaleta usingizi kwa sababu shetani anakuwa amekumiliki, anakuona ni mtu wake. Kwa hakuna namna utaweza kuomba na kuamsha moto ndani yako. Biblia inasema kwamba Bwana Mungu wetu ni moto ulao. Sasa Mungu kama ni moto, manake sisi wafuasi wake, sisi tuliozaliwa na yeye kama baba yetu, Tunatakiwa turithi moto, tuwe kama yeye, tuwe moto. Huu moto unapokuwa umekosekana, manake hatuna chochote. Haleluya. Kwa sasa inapofika wakati Mungu anataka akutumie, amen, na akianza kukutumia Mungu, hataangalia dhambi zako, yeye ataangalia kazi yake iende, kwa sababu kuna watu wanamhitaji Mungu kupitia wewe. Amen. Lakini hautobarikiwa wewe, utabaki pale pale. Utakuwa unasema Mungu, biashara yangu ikue, na Mungu anasema yes, biashara yako itakuwa. Itakuwa. Haleluya. Itafanya nini? Itakuwa. Lakini Mungu ataondoa mapooza somewhere, ataweka sehemu, atakuandalia miaka fulani. Baada ya miaka fulani utaanguka tena, kwa sababu kuna kitu hakiko sawa au kitengenezi ndani yako. Haleluya. Waraka wa Yohana wa kwanza 5:4. 5:4. Yes, 5:4.
Sura ile ya 5 mstari wa 4.
Ndio.
Nasema hivi. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Haleluya. Kila kilichozaliwa na Mungu kinafanya nini? Kinaushinda ulimwengu. Kwa kama uko hapa kuna kitu kinakusumbua, huwezi ukakiacha. Haleluya. Kuna shida kati ya kuzaliwa kwako wewe na vile Mungu alivyo. Haleluya. Kama uko hapa unatamani, unajua unasema unalifanya lile ambalo ulipendi na lile ambalo unalipenda ulifanyi. Ni kwa sababu ulimwengu una nguvu kuliko akili yako, ufahamu wako, namna jinsi ya kuishi. Amen. Haleluya. Unajua Mungu anabariki vyovyote vile. Let me tell you. Angalia misitu jinsi ilivyo. Amen. Haizungumzi, haiongei chochote, but ni ya kijani. Amen. Hajawahi kupoteza uhalisia wake, ni ya kijani. Angalia wewe jinsi ulivyo. Hajawahi kumove pale ilipoanzia na kwenda sehemu nyingine, iko pale pale. Amen. Angalia wewe ambaye una chembe chembe na DNA za Mungu jinsi ulivyo. Angalia jinsi ulivyo. Angalia vile ambavyo unatembea. Kuna vitu ambavyo ukiviangalia Mungu aliviumba. Leo watu wanatoka huko wanakuja kufanya utalii. Ukitafakari kwa akili za kawaida, wanakuja kufuata vitu vizuri ambavyo vinaleta afya ndani ya moyo. Amen. Angalia wewe uliyeumbwa kwa mfano wa Mungu kwa namna isiyo ya kawaida. Manake wewe una mandhari kuliko ambao vinaleta wazungu samu ya kuangalia. Haleluya. Mungu amekupa akili, amekupa ufahamu, amekupa uwezo wa yeye mwenyewe ili utoke pale ufanye ambavyo yeye angevifanya kimwili. Haleluya. Sasa yeye ameamua kukaa rohoni ili wewe ukamilishe kazi yake ya mwilini ambayo yeye aliweka mwilini. Aliona hahitaji kufika mwilini, anaishia rohoni. Mtakuwa mna mahusiano rohoni, yeye anaishia kule, kwa sababu unaenda kukamilisha mwilini. Lakini angalia ambavyo umeshindwa kufanya mwilini. Angalia unavyohangaika, ni dhambi inakutoa. Usiposhinda hii nafasi tulio nayo, tusiposhinda, maana ni kwamba shetani ameingia na kueneza uovu juu ya kila mmoja. Na ndio maana uko hapo unatafuta uponyaji, umtafuti Mungu. Hapa wengi mko hapa lakini hamtafuti Mungu. Nawaambia leo, hamtafuti Mungu hapa. Mnatafuta maisha yenu yawe mazuri. Ni hamtafuti Mungu. Anasema kwanza ujue ufalme wa mbinguni, vingine vitakuja baadaye. Haleluya. Yes. Hapa upo unatafuta kazi, uko hapa. Hapo upo unatafuta utafanya fanyaje hapa. Upo hapa nakwambia ukweli hapa, wote mlioko hapa. Wote mko hapa mnatafuta pesa hapa. Vyote ambavyo mnavitafuta hivi Mungu anawacheka. Anaona kuna kitu kimewaponyoka ndani ya ufahamu na akili. Mtafute Mungu.
Mjue Mungu ambaye mnamuomba awape. Hauwezi kuomba Mungu gari, unapoteza muda. Huwezi kuomba Mungu kazi, unapoteza muda. Huwezi kuomba Mungu hakuna hivyo, unapoteza muda. Mungu anajiuliza uko wapi? Sababu kazi ipo kwa ajili yako, ndoa ipo kwa ajili yako, gari nzuri ipo kwa ajili yako. Ni wakati na majira tu vitatokea, lakini haya makati na huu wakati na majira vinampata mcha Mungu, vinampata anayemtafuta Mungu, sio dunia, sio ulimwengu huu. Haleluya, haleluya. Uko hapa kwa sababu unajua, ukiangalia kibinadamu utaona kabisa wanadamu tunafanana akili, tunafanana akili. Tupo kanisa lakini hatupo, hatupo, hatufanyi nini? Hatupo. Haleluya, haleluya. Angalia jinsi ambavyo unautesekea mwili wako, sio kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili ya vitu vingine. Mtafute mdada mzuri, mwambie unapendeza kwa ajili ya nini? Akasema kwa ajili ya mwanaume, sio kwa ajili ya Mungu. Mtafute. Umesuka hapo kupendeza, sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya mtu akuone, sio kwa ajili ya Mungu kuwa Mungu uonekane. Upo hapa, umevaa hapo, unataka wakusifie. Na ndio maana kina baba umependeza. Tuna baba huyo hapa ana ABC, wafurahi. Haleluya. Nisikupata majibu, nikaa nawaza nipambane, ninunue viwanja, ni magari, nipate magari, ninunue nyumba. Na nikasema kila mtoto awe na nyumba yake, kila mtoto awe na nyumba yake. Nikaa nawaza, nikaa napanga mipango hiyo, naipanga itatimia kwa jina Yesu, lakini nikaa naipanga hivyo. Sasa ambaye hajasema amina, nataka itimie. Usipopenda mipango ya mwenzako, yako haitimii. Hey, ipende ya kwangu. Kwa hiyo umeona kanisa anataka kumpa mtoto nyumba yake. Mmesikia mnaumia? Yaani nyie. Sasa nikasema kila mwanangu, kila mtoto lazima awe na nyumba yake. Whether mdogo au mkubwa, awe na nyumba yake. Hata kama nitakaa nao mimi, lakini iwe nyumba ni ya kwake. Akishafika level ya kwanza kuona pesa inafaa, ndo sasa afanye kazi. Sasa wakati naendelea kufanya vile, naviandika kwenye akili yangu vizuri sana, naviweka, naweka na msingi, naambia Mungu nisaidie nifanye kama baba. Baadaye mambo yakabadilika. Mungu akanambia vyote unavyovipanga ni ubatili, havina maana kwako wala uzao wako. Haleluya, haleluya. Mungu akanitoa akanipeleka kwenye jiwe fulani kubwa, nikaa naliona lile jiwe likapasuka, likapasuka, kikatoka kitabu kikubwa sana kuliko hata hiki kikubwa ambacho siwezi kukibeba. Kikaja mbele yangu kikafunguka, ikafunguka Yohana 1:1. Ilipofunguka Mungu akasema soma hapo hapo mwanzo. Nikarejeshwa nyuma, nikaletwa hapa, nikaletwa wakati ujao. Haleluya. Nikaambiwa vyote ambavyo niliwaza vitokee ninavyo mimi, nilikuwa navyo na nitaendelea kuwa navyo, havina shida, ila mwanao mpe hiki kitabu aishi nacho. Haleluya. Una urithi ambao mzazi mpe mwanao. Urithi sio dini, sio dini. Tumerithishwa dini huku nyuma, tumeharibikiwa akili, tumepewa hii dini ya baba yangu. Hakuna dini ya baba yako, ni ujinga na ugoro huo. Dini ya baba yangu, dini ya baba yako, muulize baba yako alipokwenda alienda wapi. Dini ya baba yako, dini ya baba yako sio dini ya baba yako. Yesu hakuwa na dini popote, hakuingia mara penye dini. Alisema nifuateni mimi, mfuate Yesu upate maisha mapya. Haleluya, haleluya. Usije ukalimrithisha hapa hii nyumba mnayo sio dini, hii sio dini. Tupo nyumbani mwa Bwana, tunautafuta ukuu wa Mungu na kuendelea kujenga mwili wa Kristo pamoja. Hapa hatuna dini, mimi ni dini fulani, hakuna. Hakuna dini duniani. Dini ni kuwatunza yatima, ndio dini ambayo inatambulika. Dhambi ipo. Manake shetani alipoamua akasema sawa, na waletea neno dini, wawe busy na dini, wasiwe busy na Mungu. Haleluya, haleluya. Yote yanasababishwa na neno ulimwengu.
Usiposhinda neno ulimwengu, hata Mungu akikutuma kesho hautofanikiwa. Ulimwengu utakuwa na nguvu juu yako. Haleluya. Utakuwa na nini? Endelea. Utakuwa na nguvu juu yako. Soma, endelea.
Amina. Anasema hivi, na huku ndiko kuushinda. Kuushindako ulimwengu.
Ndio.
Hiyo imani yetu.
Amen. Endelea.
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Ndio. Haleluya.
Amen.
Huyu mwenye kushinda ulimwengu ni huyu asemaye na kuamini kwamba Yesu ni nani? Ni mwana wa Mungu. Anayejua historia ya Yesu Kristo, jinsi alivyokuja mpaka anaondoka, na akaamua kuyaishi ya maisha ambayo aliyaishi yeye. Alituachia urithi wenye nguvu. Alituachia urithi wenye mamlaka na moto. Alituachia urithi usio wa kawaida. Haleluya. Alituachia mamlaka isiyo ya kawaida, kwamba hata mkila vya kufisha hakuna kufa. Haleluya. Kwamba mtaweka mikono juu ya wagonjwa atapata afya. Ametupa mamlaka kubwa, mtafanya makubwa ambayo sikuyafanya mimi. Ametupa urithi mkubwa. Haleluya. Hakutupa dhambi kama urithi. Kwa kama unatenda dhambi huko kinyume na Yesu Kristo ambao unamtafuta. Hakutupa urithi. Unaona hasira ulionayo ni kama baba yako, si ndivyo? Baba amekulisha urithi wa hasira. Yesu hakutupa hasira. Maanake baba yako kuna kitu cha ushetani kilikuwa ndani yako hii. Amekupa hicho kitu. Tabia ambayo uko nayo kama ni ya familia, sisi tuko hivi nyumbani. Hapana, hamko hivyo nyumbani. Wewe ambao ushajitambua, toka kwenye ufalme huo. Haleluya. Kuna namna ya kumove, kusonga mbele. Amen. Kuna namna ya kusonga mbele. Zakayo hakuwa mjinga. Dhambi zilimwelemea. Anahitaji kutua mzigo. Haleluya. Lazima ujikane. Mkuyu sio kawaida. Jikane. Panda sehemu, mwambie Mungu nakutafuta. Na Mungu nakutafuta. Nataka nikuone. Mali ni nyingi, dhahabu ni nyingi, fedha ni nyingi, zipo kwa ajili yetu, na leo utazipata kwa jina la Yesu. Haleluya. Na leo utapata fedha nyingi, utapata maisha mazuri, na nakutamkia ikupate kwa jina la Yesu. Haleluya. Lakini tambua, kuna sehemu utavuka na pesa zako, kuna sehemu utavuka na ndoa yako, kuna sehemu utavuka na mahaba unaopewa. Unahitaji kuacha dhambi, unahitaji kushinda mlango wa dhambi, unahitaji kukanyaga ndani ya Mungu, ili Mungu akikutuma kwamba nenda, usiende kwa sababu umetumwa, nenda kwa sababu unahitaji kutimiza kusudi. Haleluya. Haleluya. Yes. Mungu anakutambua. Mungu anakujua wewe. Mungu anakuelewa wewe. Mungu hana shida na mapito yako. Mungu ana shida na wewe. Amen. Mungu ana nini? Ana shida na wewe. Mungu ana haja na wewe. Biblia inasema kwamba unawaza nini juu ya Bwana? Mungu unamwazia nini? Unamwazia anguko? Unamwazia kwamba amekuacha? Unamwazia kwamba Mungu hayupo? Unamwazia kwamba Mungu mbona amebariki wengine? Mungu anakujua, ila kuna kitu kimekuondoa. Kuna kitu kina nguvu kumliko Mungu juu yako.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Mungu anatisha. Unajua kuna Kaini wanaishi duniani lakini hawajui kama ni Kaini. Hamuelewi. Kuna watu tupo duniani lakini ni Kaini. Tumeshawekewa alama ya kutokuwa na kikao duniani. Hamuelewi. Upo duniani. Hampendi mafundisho kwa sababu mafundisho ya dhambi yanatisha. Mnapenda mafundisho ya kutiana moyo. Mdhambi mkubwa wewe. Alafu nataka nikutie moyo. Kwa nini usisemwe utoke? Haleluya. Njia ya kumpata Mungu iko wazi. Unaikimbia, unataka kutiwa moyo. Haleluya. Usiwe na sifa. Usifanye nini? Soma Biblia inasema nini nikienda hivi? Inasema nini nikifanya hivi? Inasema nini nikiongea hivi? Biblia inasema nini nikimtukana mwenzangu? Nikimsema vibaya mwenzangu? Inasema nini Biblia? Inazungumza nini Biblia?
Haleluya. Ujifunze. Amen. Ujifunze kwa sababu usipojifunza unapotea. Kumbukumbu la Torati 27:24. Mstari nimeupata leo asubuhi, umenigonga moyo. Kumbukumbu la Torati 27:24. Anasema na alaaniwe ampigaye mwenzake kwa siri, na watu wote waseme amina. Amina. Sema amina. Amina. Sema amina. Amina. Na alaaniwe ampigaye mwenzake kwa siri, aendaye sebuleni na kumsema mwenzake kwa siri. Hivi namuona Nathan, simpendi mimi, bora afe. Biblia inasema kwamba na alaaniwe, na umelaaniwa, una laana nyingi kwa sababu ya kuwasema wenzako. Biblia imesema unajua kila kitu unachokifanya kiko hapa. Kina mwongozo wa maisha yako yako hapa. Kwamba ulipotaka baraka zinapatikanaje? Iko hapa. Ulipotaka laana inapatikana hapa. Ulifanyaje? Hapa. Jinsi ya kutoka kwenye laana iko hapa. Tubuni na mrejee. Imeandikwa hapa. Haleluya. Biblia imesema hakuna atakayefanikiwa mkono wa mlegevu ulipishwa kodi. Amuelewi? Haleluya. Mkono usiofaa, mkono usiokuwa na mamlaka, usiokuwa na bidii, utapita pagumu. Vyote hivyo ni dhambi, iko ndani yako, iko ina nguvu, iko inatembea. Haleluya. Haleluya. Kuna vitu vya kujifunza, kuna vitu vya kufanya. Mwaka 2025 tunataka tuendeshe magari. Yes. Mwaka 2025 tunatakiwa tufanye vitu ambavyo ni vikubwa mpaka ulimwengu ushangae kanisa hili. Haleluya. Lakini palipo na dhambi hatutofanya, tutashindwa. Naifanya kazi ambayo Mungu amenipa nifanye. Naifanya kuhakikisha kwamba Nathan anaendesha gari. Naifanya Daniel nimuone anaendesha gari. Nione Ima naye anaendesha gari. Naifanya. Lakini sasa kinacholeta vizuizi sio mimi tena, sio kanisa tena, ni wewe hapo. Namna ya kutoka hapo kwenda kwenye nilichokiomba kikufanane wewe. Haleluya. Sasa wakati natoka nikamwambia Mungu, na mnaingia ndani ya hii madhabahu, na hii ya leo ni ibada kubwa sana, lakini ninapokwenda maombi niliyoomba yakafanyike, yakatokee kwangu, yanitokee, yafanyike, nataka ishara zitokee. Nikatoka, sina lile, sijui chochote, mimi niko naomba. Haleluya. Nimefika ndani, ibada kubwa sana, imeendeshwa kwa ukubwa sana. Sasa watoto wake wa kiroho, yule baba, mtoto wake wa kiroho, kumbe ameandaa zawadi kumsurprise baba yao. Baba yao hajui, alishaoneshwa rohoni rohoni, alishaviona viona, lakini unajua una maono, lakini hujui vinakuja kujaje. Ila kuna wengine ashaota ndoto, lakini hivyo. Bwana we, kitu kikafunguliwa, gari kubwa. Watoto wake wa kiroho, haleluya, gari pa. Yule mzee akasema, akalia, machozi akatoka. Nikasema Mungu, hii ni ishara niliyoomba wakati naingia. Amen. Ni nini? Sikiliza, baraka zipo, lakini zinamfuata mwenye nacho, zinamfuata ndani yake. Mtu huyu anastahili kubarikiwa. Haleluya. Unajua ukisoma Isaya yote yote kuanzia moja mpaka mwisho, ukisoma vizuri, kuna kitu kitakushangaza. Kuna mambo mengi Mungu amezungumza ya sisi hapa ambayo tunatakiwa kuwa nayo kuyaishi. Leo uko hapa wewe Unataka kubarikiwa kiundo, unasinzia na unajiita Mkristo aliye hai. Uko hapa, neno linatoka, unasinzia. Uko hapa leo, uko hapa, wanasema imba, msifu Mungu. Hata kuinua mkono kufanya hivi huwezi. Unaogopa nini? Kiko hapa chako. Unaogopa nini? Unaogopa nini? Toa alivyoumbwa na Mungu, hivyo ndivyo Mungu alivyokupa. Kama havina fashion nzuri, toa hivyo hivyo. Toa. Toa. Haleluya. Unataka siku Mungu akufishe ndio ucheze? Cheza hata leo. Furahi hata leo. Omba hata leo. Zungumza hata leo. Soma Biblia hata leo. Badilika ndani yako. Fanya mambo makubwa ya kutokea. Mungu ni wa viwango, anataka kwenye viwango wake. Wafuatane pamoja. Haleluya. Haleluya. Ukiwa umezaa ndani ya familia, kuna mtoto wako unampenda sana. Na ukilikataa hili, Mungu anakuona. Hata ukilificha, unalijua moyoni mwako. Kuna mtoto anamuona kabisa huyu ni kama mimi huyu. Lakini kuna huyu. Baba, unajua. Naomba mema yatoke juu yake. Asije akafanana na mama mdogo yake. Haleluya. Unaomba, unaona kabisa. Kuna mwingine kabisa, unaona kabisa anakuwa, unaona kabisa huyu ni mjenzi huyu. Hata Mungu yuko hivyo hivyo. Kuna watu wanajua kabisa kwamba huyu hata mbinguni kiti chake hakipo. Maana nikimleta huyu atapitisha rushwa humu ndani humu. Atawachanganya malaika zangu huyu. Yaani kuna mtu hapo huko duniani, yaani hapo huko Mkristo, huko Mkristo kabisa Mkristo, lakini jinsi ambavyo unaishi Ukristo haukufanani. Mimi Mungu naomba akukemee leo. Sema amina. Amina. Mungu akukemee sana leo. Afanye jambo. Sikiliza, soma Isaya 50 kuanzia 4. Nataka tufanye declaration hapa. Amina. Mambo sawa sawa. Oh, mambo. Yes.
Sema hivi. Bwana Mungu amenipa ulimi.
Bwana Mungu amenipa ulimi. Sema Mungu amenipa ulimi.
Mungu amenipa ulimi.
Mungu amenipa ulimi.
Mungu amenipa ulimi.
Sema tena.
Mungu amenipa ulimi.
Sema tena.
Mungu amenipa ulimi.
Natamka ulimi huo ambao Mungu amekupa, ambao hujawahi kutumia kwa namna ya kubariki maisha yako. Leo ulimi huo ukageuke ukae baraka, ukawe chanzo cha kubariki maisha yako, ukawe chanzo cha kufanya mambo makubwa, ili utakayotamka leo yakaende kutokea kwa damu na kwa jina Yesu Kristo. Amen. Aha, soma hapo. Soma hapo. Aha.
Wa hao wafundishwao.
Wa hao wafundishwao.
Nipate kujua.
Nipate kujua Jinsi ya kumtegemeza.
jinsi ya kumtegemeza. Kwa maneno.
Kwa maneno.
Yeye aliyechoka.
Yeye aliyechoka.
Huniamsha asubuhi.
Aha.
Baada ya asubuhi. Huniamsha sikio langu.
Ndio.
Nipate kusikia. Kama watu wafundishao.
Kama watu wafundishavyo. Mtu mwenye ulimi ana mamlaka ya kuamsha, ana mamlaka ya kusema, ana mamlaka ya kutaja, ana mamlaka ya kusema wewe uchovu toka ndani yangu, ana mamlaka ya kuamini na kuzungumza mambo yakatoka. Kuna jambo lazima litokee, linahitaji ukae utafakari afu uongee. Umeshatafakari? Umeshatafakari? Umeshawaza ndani yako? Nataka kuna jambo ulitamkie. Kuna jambo ulitamkie. Haleluya. Kuna jambo ulitamkie likaende kutokea, likaende kufanyika. Haleluya. Alhamisi itakuwa ni Christmas ya pili, si ndivyo? Sisi hatutokuwa na ibada Jumatano hapa. Tutakuwa na ibada Alhamisi asubuhi saa 4. Ni ibada ya shukurani. Ni ibada ya kumshukuru Mungu. Tunakuwa na ibada ya kila mwisho wa mwezi kumshukuru Mungu, lakini this time tutakuwa na Alhamisi. Kwa hiyo Jumapili hili hatutokuwa nayo, tutakuwa na Alhamisi. Nataka tuwe na ibada ya kipekee sana.
Nataka hiyo ibada tumshukuru Mungu. Haleluya. Usiangalie Christmas, angalia kumshukuru Mungu. Yesu amezaliwa. Yesu anazaliwa. Mimi nataka azaliwe ndani yako kila wakati. Haleluya. Kila wakati Yesu azaliwe. Then Alhamisi tutakuwepo hapa saa 4 asubuhi kama leo ilivyokuwa. Tutamshukuru Mungu. Tutamshukuru Mungu. Tutazungumza na Mungu kwa sifa. Tutazungumza Mungu kwa sifa. Unajua haujawahi kuomba maombi ya kumshukuru Mungu. Uwaga unapigaga. Alhamisi hatutopiga. Tutamshukuru Mungu peke yake, kwa sababu ndani ya kumshukuru Mungu kuna ufunguo. Amina. Tutashukuru tu. Tutasema asante Baba kwa ajili ya mwaka huu. Asante kwa ajili ya 2024. Asante kwa aliyotokea na uliyopata. Najua mengine tutayapata, lakini yapo mengi umeandaa kwa ajili yangu. Tutasema, tutadeclare. Haleluya. Mimi nataka tunapoelekea kumaliza huu mwaka, tusimalize kama tulivyozoea. Tumalize kwa namna ya kipekee. Tumalize kwa jicho sio la kawaida. Tumalize na useme huu mwaka laiti ningelikuwa naishigi hivi mwaka mzima ningekuwa mbali. Haleluya. Kuna mafunuo yamekuja makubwa ambayo tunataka tuishi nayo kuanzia Alhamisi. Haleluya. Haleluya. Baada ya pale tukishamaliza Alhamisi ile tutamshukuru Mungu tu. Hatutapiga pepo hata mmoja wala mzimu. Ila pepo ataondoka bila kutaka. Haleluya. Ataondoka bila kutaka kwa sababu tutamshukuru Mungu. Wewe hapa, hata mimi sijawahi kukufundisha hapa namna ya kumshukuru Mungu. Sijawahi kukwambia mshukuru Mungu. Unasemaga asante dakika 2. Nataka tumshukuru Mungu masaa mawili, tunamshukuru tu. Tunamshukuru Mungu, unamshukuru tu. Alafu uangalie kitakachotokea. Baada ya pale mabinti wote na vijana wote wa kiume, Jumamosi tukutane hapa saa 3. Tutuombee muolewe na mfunge ndoa. Tutawaombea Jumamosi. Bahati nzuri Mwalimu Yusufu mnamjua, ni mwalimu wa darasa la ndoa. Ana nondo kweli kali sana. Kuna mtu mwingine niko namwaza kichwani, Mungu akikubali naye aje. Tuwe hapa tupige nondo za kutosha. Wewe dada ambao uolewi, ambao kila ukiingia hivi unaachwa kesho, ukiingia hivi una mdomo mdomo, tunataka tufunge mdomo huo. Tupige spana kubwa, afu tupige upako mdomo ulinde vya ndani. Tukishatoka pale, haleluya, Jumamosi tukitoka pale tusubiri mwaka wetu mpya, mkesha mwaka mpya ule ambao tuna katati zetu. Nataka nikuoneshe Mungu anapotenda kazi. Haleluya. Nataka tutende kazi kisawasawa. Na hizi siku ambazo na watajia, mkaribishe na mwenzako, kwa sababu kuna level Mungu ametupeleka za utendaji kiroho. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mnatakiwa mwanze kuviona vipya na nyewe mvishangae. Kwa hiyo tusikose hizi ibada. Haleluya. 2025, hey. 2025 ni mwaka wa maajabu. Ni mwaka wa nini? Sema wa maajabu. Ni baraka za Mungu hazichagui, zinamtafuta anayestahili. Amen. Kwa kama unaona uwezi kuendesha gari, wewe ndivyo ulivyo na hautostahili, utakufa hivyo hivyo. Sisi tunaostahili tushaanza kupanda. Haleluya. Haleluya. Mungu hakupi kwa sababu unaomba. Mungu anaangalia ndani yako unastahili, afa anakupa, anakubariki, anakuongezea. Hata ulipokuwa umepunguka anakujazia, anakubariki. Haleluya. Mungu hatakupa nyumba kwa sababu anajua wapendi watu, na nyumba ni kwa ajili ya kukaa watu, na hakupi kabisa. Mungu ataendelea kukupa chumba kimoja, Hawezi kukupa nyumba kubwa kwa sababu anaona moyo wako jinsi ulivyo. Hatakupa. Anaona una roho ya kwa nini. Mungu hatakupa kuzaa watoto, maana anajua haunaga upendo na watoto. Wewe unahisi unapenda watoto wako tu. No, Mungu angalia hivyo. Mungu anaangalia wangapi wanatakiwa kubarikiwa kutokana na wewe ulivyosimama. Haleluya. Haleluya. Hey, Mungu angalie maombi yako mazuri unayoomba. Utamsifu Mungu atakupa, lakini hatakupa kama vile anavyotaka. Ni mpaka ustahili. Ni mpaka umshawishi Mungu kwamba sasa mimi mikono yangu haiko kumwaga damu, iko kwa ajili ya amani. Na Mungu atakupa chenye kuendeleza amani ndani yako. Haleluya. Haleluya. Viko vitu vingi sana. Usimsubiri Mungu akukemee, ni ngumu, ni mbaya, inauma. Mungu akikukemea ni mbaya. Fungua Ufunuo. Ni mbaya, mbaya mno. Ufunuo 3:19 inasema
Ufunuo 3 mstari wa 19 anasema hivi: Wote ni wapendao mimi,
Ndio. Mungu wote anaowapenda
na wakemea na kuwarudia, basi uwe na bidii
na wakemea na kuwarudia, basi uwe na bidii ukatubu. Haleluya. Haleluya. Mimi, let me tell you, wakati hatujafika hapa nilikuwa ni mtumishi mmoja ambaye sio kama ambavyo mnaniona hapa leo. Haleluya. Na watu mliotukuta hapa, kama mmewahi kusikia stori za nyuma, basi msibweteke. Huku nyuma nilikuwa nahisi ni ujana pia. Sasa hivi nimekuwa kwa kidogo, kwa hiyo kuna hekima. Lakini kwa sababu unajua unapokuwa unajenga mwili wa Kristo unahitaji hekima sometimes. Unahitaji kunyoosha. Unahitaji kubangua. Kwamba wewe hacha wanaume wa watu, hacha mume wa mtu, wewe hacha kuroga. Wewe inahitajika, si ndivyo? Tuanze leo. Haleluya. Vinachelewesha kufika na kujenga. Vinachelewesha. Unajua tumekaa muda mrefu sana hatujabadilika. Tumekuwa tukiwatazama, tunawapa neno ili wabadilike kupitia neno. Lakini hivi vichwa unavyoviona vimekaa hapa, akiwemo na wewe. Yaani ni ngumu kupitia neno kubadilika. Mnataka kunyoshwa ili mfukuzane, mwache kuja kanisani. Jamaa, tunawapenda muwepo hapa. Kwa hiyo tunawapa neno ili mbadilike kutoka, hamtaki kubadilika. Tunasema maana tunajua tukikutabiria wewe Danieli, wewe acha mke wa mtu. Una pale panaambia apostle kama utaniona kuja hapa. Unataka hivyo, unataka tuwe na bato za staili hizo. Sisi hatutaki kuwa na bato na wewe hivyo. Tunataka neno liingie ndani yako upone. Na utoke mbele Mungu. Mimi leo nimeacha kila kitu nasimama. Hizo amina mnazozisema hizo mimi mnajua. Tunasema amen, lakini kuna shida. Kuna shida. Unajua unashangaza. Wewe mwa Januari mpaka leo hakuna shuhuda. Shuhuda zako ni ndogo, hazina afya. Hazimuinui mtu kwenye kitu cha kupanda madhabahuni. Ni shuhuda za kawaida. Kwa sababu umekazana viuno vya wanawake, viuno vya wanaume, umekazana na umbea, na mdomo mpaka mdomo uko mweusi. Yaani upo. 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 Umekazana tu huko kanisa, lakini vitu vinapwaya. Kanisa hili lilikuwa inakuhitaji wewe. Kuna transformation ifanyike, kuna mlango kuwa ufunguke, kanisa likuwe, litaendelea kuwa la chini kama wewe unabaki kuwa chini. Hakuna anayekuza kanisa ni wewe. Haleluya. Mimi hapa kuna mtumishi mmoja alihubiri akasema makanisa siku hizi ni watumishi ni matapeli. Unakuta eti mtumishi anaendesha Prado, washirika wake oi wamechoka.
Tunarudi nyuma. Haleluya. Tuanze kuhesabu vizuri. Si ndivyo? Tusaidiane, msiwe na nyie kama mnanisema na mimi. So, mimi lazima nibarikiwe. Lazima niendeshe gari. Lazima nijenge. Lazima na ninavyoelekea huko na jeti nitanunua. Mmeelewa? Mko na mimi? Mnaniona? Yaani hapo vingi sijavisema. Ndege nitapanda sana. Na sio kwenda Bukoba. Kimataifa huko ndani, huko nje. Na nitakwenda kweli kweli. Na nitakwenda mpaka na Malaysia utanipokea. Mmesikia vizuri? Mmesikia? Mmeelewa vizuri? Nirudie. Yaani nakwambia hivi, nitajenga nyumba nyingi za yani mpaka kusema oh jamani. Yaani za kumaliza watu nguvu. Haleluya. Mmeelewa? Unajua kwa nini? Kwa sababu mimi hapa najua siachi kupiga magoti mpaka nife. Siachi kufunga mpaka nife. Siachi kufungua Biblia mpaka nife. Na hata nikifa kaburi langu litakuwa na baraka. Nasema ukweli. Haleluya. Hey, yani nitamtafuta Mungu mpaka nione kama ana ndevu nijue ama anazo nijue. Nitamtafuta Mungu, huyu Mungu lazima anipe. Haleluya. Sasa wewe nakufundisha jinsi ya kuwa na Mungu, uko busy na mambo yako. Baadaye nipate je sema sadaka za watu. Hamuoni kama kuna shida kwenu? Ni shida ya Wakristo wa leo. Nataka tuhubirie na Yesu tumchukue Baba, ingia kwenye kinywa, kaa ndani yake. Na mnataka hivyo. Ndio mnataka hivyo. Haleluya. Mimi nimeshaamini, ninaamini maisha yangu ni imani. Nikikupa siku tatu uishi kama mimi uwezi. Nakwambia ukweli, muulize mke wangu hapa. Wake wachungaji wanapitia magumu sana. Na wanakuwa kwa imani kwa sababu wamezao ni ngumu kuishi kama ambavyo tunaishi. Haleluya. Haleluya. Unaamka asubuhi, sisi binadamu tunakosa sometimes. Unaamka asubuhi hamna chakula, hamna chochote ndani. Mke anakuangalia, vipi baba? Ambia niache kwanza. Tulia. Na akisikia tulia anasema haleluya. Anaendelea maisha yake. Baada ya nusu saa ambia mama njoo. Achukua hela. Ha, umepata wapi? Niache, namtumikia Mungu. Simple. Haleluya. Haleluya. Imani isipo, yani kuna vitu lazima uviache. Kuna vitu lazima uvikemee. Kuna vitu lazima uvisahau. Ndipo anze kutembea kama ndege, uishi kama ndege, umuone Mungu. Haleluya. Unamwona Nathan sasa hivi ananenepa nenepa. Unamwona? Eh? Ananenepa nenepa. Alikuwa amefanya nini? Amekonda. Kama hajakondeana. Sasa hivi anaanza, unaona? Usidharau magoti. Usidharau kumtafuta Mungu. Unajua, ngoja nikwambie, acha dhambi afu mtafute Mungu kwa bidii. Hata kama vikupati leo, vitakupata tu. Vitakupata mtu wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Watu wenye kampuni wameanzia wapi? Wamekuwa kama sisi. Walikuwa hawana kama sisi. Lakini leo unataka endelee kuwa kama wewe. Role model wako ni nani? Ni Yesu Kristo. Alishije? Ishi kama yeye. Alitembea, ajitembea kama yeye. Unasubiri Mungu akukanye. Hey, fimbo ya Mungu inauma. Haina uzalendo. Inapiga, inabomoa. Sio ya kawaida. Haleluya. Haleluya. Yes. Jana nilienda sehemu kuabudu. Nina sehemu kuabudu. Lakini nilikuwa sina mpango wa kwenda. Msikize ushuhuda huo kwa makini sana. Na mkitoka hapa mwende mtafute Mungu. Ni ushuhuda mkali sana. Haleluya. Ijumaa nilikuwa nimekaa tu.
Nilikuwa chumbani, yes. Sasa huwa na tabia ya kufungua mawazo yangu, kuanza kutafakari ndani ya Mungu. Kwa wakati natafakari, nikawa nasikia msukumo niwapigie watumishi wa Mungu wote wote ambao ni marafiki zangu wote wote. Kwa hiyo nikaanza kutafuta moja moja, katafuta katafuta, hawakupatikana. Nikamtafuta mmoja akapatikana kati ya wao, nikamsalimia, akanambia, da Apostle, niko kwenye foleni naendesha sasa hivi. Wakati nimesimama tu ghafla nikaanza kukufikiria. Nikasema, oh wow, man of God, thank you. Nikasema naamini mtumishi wa Mungu akikufikiria kuna jambo linatokea. Akacheka akanambia, haya wewe bwana wewe, kila kitu da ni mafunuo tu. Nikasema yes, man of God, mimi ni mtu wa mafunuo. Mimi ukifanya kitu mimi naenda pale pale, lazima nitoboe. Nikasema na mimi nimekufikiria, nikakupigia. Akasema da, basi tupo pamoja. Amen. Nikamaliza naye akasema kesho tuna ibada kubwa sana, karibu mtumishi wa Mungu. Nikamwambia nina karatiba fulani, sijui kama nitafika, lakini tuombe uzima. Sikuwa na mawazo yoyote baada ya pale ya kwenda. Baadaye nikasikia msukumo, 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 msukumo kubwa sana wa kwenda. Nikawaza, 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 nikawaza. Sasa wakati nawaza kuna mambo yakawa yananijia magumu sana. Alafu nasema hapana, hayo sio ya kwangu. Haya ni ya kwako Bwana. Mimi sasa ngoja niende. Amen. Nikapiga tena simu kwa mtumishi mwingine. Nikamsalimia, nikamaliza. Akanambia, mtumishi wa Mungu, asante kwa kunikumbuka. Naamini makubwa yanakuja kwako. Akasema hivyo. Amen. Nikasema kwa nini Mungu alikuwa anasema niwapigie watumishi wa Mungu niwasalimie? Kuna vitu walikuwa wanatamka sivielewi wakati napigia. Nikampigia mwingine. Sasa nilivyompigia nikamwambia, sikiliza wewe, uko wapi? Una mpango gani? Akaniambia dan dan dan. Nikasema sikiliza sasa, kwa mtumishi fulani kuna ibada kubwa sana, twende. Akaniambia da apostle, na karatiba kweli kagumu. Nikasema sikiliza, toa ratiba hizo twende. Amen. Akasema basi sawa, tukutane wapi? Nikasema sehemu fulani. Haya. Haya. Jana kumekucha, nikasikia uzito fulani ukaniingia kwamba nisiende. Lakini baadaye nitakiwa kuondoka mapema. Lakini baadaye akanipigia tena, Apostle, umeshajiandaa? Nikasema najiandaa. Lakini kwa sijajiandaa na kusikia uzito, nikabidi nijiandae haraka haraka sana. Tukaondoka. Tulipofika tumemkuta mtumishi muda ambao anatakiwa kufika, yani masaa mawili alitakiwa kufika, alichelewa kufika. Alifika baada ya masaa mawili. Kwa watu wameimba mpaka wamechoka. Na yeye ndo anafanya nini? Tumefika tu sisi na kumbe amefika. Sasa wakati mimi natoka nyumbani na kwenda, nikasema hivi, Mungu, I'm tired of this. Nimechoka kwa ajili ya maisha ambayo nayaona hapa. Maisha gani? Ya kutoka nyumbani bila gari. Nimechoka. Nikamwambia Mungu, nimechoka ya maisha. Nikasema hivyo. Haleluya. Nikasema nimechoka haya maisha. Nikamwambia nilitakiwa mimi nitoke nyumbani na gari langu nimpitie mtumishi twende. Sio tuanze kusema tunaendaendaje. Nauli mnayo lakini mnaanza cha kuangalia mwende na pikipiki au bajaji au daladala. Na unajua kuna level ikifika daladala ikufai. Haleluya. Let me tell you guys, let me tell you, mwache kuwa na maisha ya kuwaza vitu vya ajabu ambavyo vinatia mpaka hasira.
Wewe hapa unatakiwa Biblia inasema panua hema yako. Unatakiwa ufika hatua ambie Mungu, inatosha. Nahitaji viwango vingine, sio vya daradara tena. Haleluya. Wanaopendesha magari ni watu kama wewe. Mungu, inatosha kuishi haya maisha. Nataka kumiliki biashara yangu, nataka. Afu anza kuishi pale. Neno mwambie Mungu, kinachonikwaza, kinachonipunguza naacha, kinachonipunguza natoka, nataka niishi hapa. Haleluya. Sasa baadaye wakati nawaza vile, tukafika pale kanisani, nikakuta magari yamepangana hivi, yamepangana. Nikashuka na mtumishi, afu nikatikisa kichwa, afu nikamwambia mtumishi, sikiliza, unaona magari yako hapa, nayaweka serasi yenu. Mimi hapa nikitembea na kuombeaga sana ufanikiwe, kwamba siku moja washangaze wengine, lakini dhambi ni nyingi kwako, hazitoki kwako, unanipunguza maombi yangu. Dhambi ni nyingi ziko ndani yako, moyo mgumu uko kwako, moyo mbaya uko kwako, visani viko kwako, roho chafu ziko kwako. Kama upai usiku na wewe tutakujua, yani upeko. Ukiviacha maombi yangu nikiomba yanakwenda, lazima Mungu akupe wewe, lazima akupe. Haleluya. Hey, hatuachi. Mimi sijiombeaki kufanikiwa, mimi naombea kanisa na watu wangu. Mafanikio mkiyapata, mimi nimefanikiwa. Haleluya. Mimi siombei kufanikiwa, sijawahi kuomba mafanikio. Mungu naomba nifanikiwe, nijenge magorofa, sijawahi, sijawahi kabisa. Ila najua kuna mtu mmoja Mungu atamuinua hapa, atampa maono ya kujenga gorofa, atajenga. Na akatajenga akasema, najengaje afa apostle amekaa kule, atanipa hata kamoja kamsingi na mimi nitajenga. Yes, najua. Najua. Yaani hilo nalijua. Kwa msiniangushe. Nathan, usiandike. Utaandika tarehe 31, usiwaze. Utaandika sana. Ni mwaka wa maajabu. Nikikwambia tunaendesha magari msisukulie poa. Ni mwaka wa kupindua meza. Yaani kupindua vile ambavyo vimeshindikana na kuvipanda juu na kuketi juu yake kama wakuu. Mwaka wa maajabu. Haleluya. Ni mwaka wa nini? Ni mwaka wa maajabu. Ni mwaka wa kushangaza ulimwengu. Sisi tunaomtafuta Mungu tutashangaza watu. Haleluya. Sisemi sana sababu sijafika kule. Na ima utamshangaza Mungu 2025. Utamshangaza Mungu. Yaani Mungu mwenyewe atakushangaa. Yaani Mungu mwenyewe atasema, "Ai, ima vipi? Bora nishangaza." Kwa sababu ni mwaka ambao Mungu atafanya jambo. Unajua, usipoteze muda wote ulionao kwa sababu utahesabika baadaye. Haleluya. Itakapohitajika kubarikiwa, kuna muda wako wa nyuma unahesabika ambao ulikuwa nao na uliheshimu, afu Mungu atakupa leo. Haleluya. Kwa usikataze ulimi leo kuanza kutamka. Usikataze ulimi kuanza kufanya mambo. Usikataze ulimi. Haleluya. Baba, kesho nakutembelea. Kesho nakutembelea kesho. Nataka tuje tufanye vitu nyumbani. Haleluya. Kuna vitu lazima vibadilike. Na sasa hivi nimeacha kwenda nyumbani kwa watu. Nimeacha kabisa, katu katu, nimeacha. Mmesikia? Sema amina. Mbona hamsemi? Mmenuna? Mmekasirika? Nyie mna shida, mtatuuza. Mnafanya nini? Mtatuuza.
Namsikiliza Mungu akisema ndo nitaenda. Yeah. Siji hivi hivi sasa hivi. Maana kuna mambo sio ya mambo, ni ya ajabu. Huu kuwa Mungu ambao Mungu ametupa huu, tunabidi tuombe sana ili tuendelee kuwa nao. Lakini tunapokuja huku kwenu kuna shida. Kwa sasa ili tusipate shida na watu, tumeacha mpaka Mungu aseme. Huyu mzee nimemfikiria sana niende lini, lakini sasa hivi nasikia Mungu ananiambia nenda kesho. Sasa maana mpaka nikuje kwako, sio uniambie wewe nije. Mimi nitasikia, nitakwambia nakuja kwako. Oh apostle, nataka kufa. Ah, wewe endelea kuomba usife. Mimi ikitokea sasa kuna emergency ambayo inahitaji kwamba nikija hatutofanyana hivi rohoni, hapo nitakuja kwa haraka sana. Kama mtu anataka kukata roho, nitakuja nimwombee toba ili afe vizuri. Haleluya. Kuna wengine lazima afe. Kuna wengine hawezi ukatoa kifo chake. Amen. Tunakwenda kudeclare leo. Nataka vitu vikatokee venye baraka kubwa sana. Haleluya. Venye nini? Venye baraka kubwa sana. Na vitatokea. Nataka moto wake hapa ufanye kitu kikubwa kitokee ndani yako. Haleluya. Kifanye nini? Kitokee ndani yako. Simama